Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari mbalimbali zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Mwali. Habari kubwa siku ya leo, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ametoa wito maalum kwa viongozi wa dini na viongozi wa kimila kushirikiana na serikali kulea watoto na vijana katika maadili mema ili kuhakikisha kundi hilo linakuwa salama kwa mustakabali wa taifa. Makamu wa Rais amesema hayo wakati akifungua kongamano la kitaifa la maadili la viongozi wa dini wa kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania linalofanyika jijini Dar es Salaam.
Hatuna budi kuwa na mifumo imara ya ulinzi kwa watoto wetu katika ngazi ya familia, mtaa, mashuleni, madrasa, vyuoni na sehemu nyingine ili kulinda haki na ustawi wa watoto wetu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DAWASA kuendelea kutafuta vyanzo vipya vya maji na kuviingiza kwenye mfumo. Amesema kuwa licha ya kuongezeka kwa kiwango cha maji kwenye mfumo wa uzalishaji na usambazaji, wasilale bali waendelee kuwatumia wataalamu wa ndani kutafuta maji zaidi. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Dodoma imeanza kufuatilia zoezi la ugawaji wa pembejeo za kilimo zenye ruzuku ili kuzuia vitendo vya ubadhirifu na kuhakikisha lengo la serikali linatimia.
Tunawasihi wahusika wote katika mchakato huo kuzingatia taratibu, kwani hatua kali zitachukuliwa kwa wote ambao watabainika kufuja pembejeo hizo.
Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeahirisha shauri la mwenyekiti wa zamani wa NCCR Mageuzi James Mbatia hadi Januari 17 mwakani baada ya upande wa mdaiwa Joseph Selasini kuomba muda zaidi wa kuwasilisha utetezi wake. Na katika habari za michezo na burudani, beki wa zamani wa Arsenal Kolo Toure ameteuliwa kuwa kocha mpya wa timu ya Wigan inayoshiriki ligi ya Championship nchini England, akichukua nafasi ya Liam Richardson aliyetimuliwa Novemba 10 mwaka huu. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.